Umeshawahi kukutana na swali kadhaa? Zaidi sana kuna watu huwa wanasema kwamba Kristo alikuwa kwa ajili ya Waisraeli peke yao. Umeshawahi kuulizwa hilo swali? Na baada ya kuulizwa hilo swali ulijibuje? Au yale ambao walikwenda kukuuliza yalikuchanganya? Maana zaidi sana wanaozidi kuleta haya maswali ni wa dini nyingine, zaidi sana Waislamu tuseme. Huwa wanasema kwamba Kristo alikuja kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, wanatoa na andiko. Lakini je, ni kweli Kristo alikuwa wa Israeli peke yao? Tutachukua muda mfupi sana ili kuweza kukusaidia hayo mambo, kwa sababu watu wengi wamejichanganya, wamechanganyikiwa, na wengine wameacha imani baada ya kuambiwa hilo jambo. Hawakumwamini Kristo tena kwa sababu wameambiwa kwamba alikuja kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini tusome haya maandiko matatu au manne ambaye atakwenda kukusaidia na kukujenga imani yako kwamba Kristo ni kwa watu wote. Waefeso 3:3-3 inasema kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Paulo, kuna siri ambayo Roho Mtakatifu alikwenda kujifunua, kumfunulia Paulo. Ukishuka hapa 5 inasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Paulo anasema kuna siri ambayo watu toka zamani walikuwa hawajafunuliwa, hawajajua, lakini yeye Paulo alipata neema ya kufunuliwa. Kisha tena akaongeza kusema hakuwa yeye peke yake, hata wamitume wa Kristo pia walifunuliwa siri hiyo. Sio tu wa mitume, bali tena na manabii ambao walikuwa nyakati hizo za mitume, na wao pia walifunuliwa. Sasa ni siri gani? Siri gani hiyo ambayo Roho Mtakatifu alifunua kwa Paulo na kwa mitume? Ukishuka hapa 6 inasema ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urisi mmoja na wa mwili mmoja na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana pewe sifa. Siri aliyoifunuliwa Paulo, anasema kwamba siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. 6, ya kwamba siri hiyo ndo hii sasa ambayo inaanza hapa kwenye 6, ya kwamba mataifa ni warisi pamoja nasi wa urisi mmoja. Aha, mataifa ina maana mimi na wewe, watu ambao ni taifa tofauti na Israeli, ni warisi pamoja na Israeli, ni warisi pamoja nasi wa urisi mmoja huu mmoja na wa mwili mmoja na washirika pamoja nasi ya ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana apewe sifa. Hapa tulisoma Paulo amesema kwamba hii siri sio yeye peke yake aliyefunuliwa, lakini hata mitume walifunuliwa, hata manabii walifunuliwa. Tuangalie ni nabii gani aliyefunuliwa hiyo siri wakati wa Agano Jipya. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 9:15, Matendo 9:15, takuja kuangalia habari za nabii fulani hapa. Anasema, Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Aha. Kumbe hapa kuna nabii fulani alikuwa anaitwa Anania. Huyu nabii na yeye pia kabla hata hajajuana na Paulo, hata hajamfahamu Paulo ni mtu gani, kuna kitu ambacho Mungu alimfunulia Anania kusema kwamba nenda sehemu fulani utamkuta mtumishi fulani, ufike pale umuombee ampokee Roho Mtakatifu na umuombee macho yake apate kuona. Anania aliogopa kwa sababu alijua sifa za Paulo, ni mtu ambaye alikuwa anawaua ni Wakristo. Anania akakataa, ni kama alikuwa anampinga Roho Mtakatifu. Lakini Mungu akamwambia, Kristo akamwambia kwamba hapana, nenda, nenda kwa sababu lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Huyu Paulo ni mimi ndiye niliyemteua, ni chombo changu. Kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa. Sio mbele ya Israeli tu. Huyu Paulo atalichukua jina langu mbele ya mataifa. Mataifa. Ukisikia mataifa, ina maana ni taifa lolote tofauti na taifa la Israeli. Lakini Yesu anasema Paulo atalichukua jina lake mbele ya mataifa. Kwa hiyo neno la Mungu, Mungu anathibitisha kwamba Kristo si kwa ajili ya Israeli tu, lakini ni kwa ajili ya mataifa mengine pia. Twende haraka haraka tuangalie mtu mwingine ambaye alifunuliwa siri. Matendo 10:28. Matendo 10:28. Neno la Mungu linasema, Petro alipofika katika nyumba ya Kornelio, kuna neno moja ambalo lilisema, utafikiri kwamba ni mbaguzi. Ukimsikia Petro utamwona kama anabagua hivi, kwa sababu alikuwa ameisha pingana na Roho Mtakatifu. Alimfunulia kwamba asiite mnyama yote najisi, kwa sababu alichokiumba Mungu, alichotakasa Mungu hawezi akakiita najisi. Akuelewa maono, kumbe Mungu alikuwa anamfunulia kwamba kila taifa kwake ni takatifu. Kwa hiyo ukisoma 28 nasema, Petro akasema, akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Aha, Petro huyo. Tunapata kuona kwamba Mungu amemkataza Petro ya kwamba usiite taifa lolote, mtu yeyote yule ukamkataa, ukamuita najisi, maana mimi Kristo nilikufa kwa ajili ya kila mwanadamu, kwa ajili ya kila taifa. Bwana apewe sifa. Sasa ukishuka hapa kwenye mstari wake wa 34, 10:34 kitabu cha Matendo. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana apewe sifa. Hayo ni maandiko ambayo yanakwenda kuthibitisha kwamba Kristo sio kwa ajili ya Israeli peke yao, bali ni kwa ajili ya mataifa yote. Bwana apewe sifa. Hata ukiangalia Kristo kabla ya kupaa kwenda mbinguni, aliacha na waarifu wanafunzi wake kusema kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila kiumbe, kila taifa, aminye na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukakutana na watu Wakakuchanganya na maswali pamoja na imani yako hiyo ya Kikristo, unamwamini Yesu Kristo, lakini ukakutana na watu wakakuuliza kwamba, wakakuambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya taifa la Israeli, sio kwa ajili yako. Na wewe kwa kukosa maandiko ukapelekwa, ukadanganywa, alafu ukaanguka, ukajikuta na wewe umebadilisha dini. Lakini Bwana Yesu leo anakuambia amekufia msalabani. Yesu leo amekufia msalabani, sio kwa ajili ya Israeli tu, bali ni kwa ajili ya watu wote. Ni maandiko mengi ambayo yanathibitisha kwamba Yesu sio kwa ajili ya Israeli peke yao, ni kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili ya kila taifa. Maandiko ni mengi, lakini niliona nitoe hayo machache ili kukusaidia wewe ambaye unakuwa na kuchanganyikiwa, labda ulisikia mtu mwingine alichanganya hilo swali, aliwahi kusema hayo mambo kwamba Yesu Kristo si wa watu wote, lakini ni wa Israeli, zaidi sana Waislamu. Haya ndiyo maandiko ambayo yanaweza yakakusaidia katika kumwamini Kristo na kuenenda katika mapenzi yake. Mungu atubariki. Amen.